Mfahamu Kenneth Kaunda, mtoto wa mwisho kuzaliwa kuwa rais wa kwanza wa nchi. Funzo kwa wafunga vizazi na watoa mimba, mtakosa marais hivi hivi kizembe. Mwandishi wa historia hii ni Denis Mpagaze. Kaunda alikuja kutimiza lile andiko la wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Imagine, mtoto wa mwisho kuwa rais wa kwanza wa nchi. Unadhani ni kitu cha kawaida? Mama yake angefunga kizazi je? Au angetoa mimba? Si wangekosa rais kizembe? Usitoe mimba, usifunge kizazi, fyatua tu. Usiogope maisha, maana Mungu hapangiwi. Wapo waliojipangia kuzaa watoto wawili na maisha yakawapiga vile vile. Kila mtoto anakuja na riziki yake, alisema mama. Kikubwa tu za kuambiwa changanya na za kwako. Kenneth Kaunda alizaliwa tarehe 28 April ya mwaka 1924. Mwamba akakua, akasoma, akafundisha, akapigania uhuru, akaikomboa Zambia na Afrika. Wazambia wakamchoka, wakampa nchi Chiluba, akawaibia na kuficha vitu Ulaya kama ilivyo kwa wanasiasa na viongozi wengi wajinga. Vijana wa kazi wakafanya jaribio la kumpindua likadunda. Chiluba akasema wametumwa na Kaunda, akamtia ndani Kaunda. Huko gerezani Kaunda akagoma kula hadi aambiwe kosa lake ni nini. Nyerere akaisikia hiyo, akatua gerezani na chakula mkononi, Kaunda akala. Kisha Nyerere akamuuliza Chiluba, kwa nini unamtesa mzee? Chiluba akamtoa jela kwa sauti ya Nyerere, akafungwa kifungo cha ndani, dunia ikamzomea Chiluba. Siku za Chiluba Ikulu zikaisha, akaondoka kwa aibu ya kutaka kubadili katiba ili afie Ikulu, kama marais wa shenzi walivyobadilisha katiba zao wakafia Ikulu. Akaingia Levy Mwanawasa, akamsulubu Chiluba kwa wizi wa mali za umma. Mwaka 2011 Chiluba akafa. Kaunda akashuhudia mtesi wake kulazwa kaburini milele. Kaunda akaendelea kuvunja mifupa uzeeni hadi alipolala zake Juni 17 mwaka 2021. Dunia ina siri nyingi sana. Kaza roho. Historia ya Kaunda na Zambia yake ina mengi ya kujifunza. Pokea mafunzo haya sasa, usishupaze shingo kwanza. Si unajua Zambia ndio kwa Rais Hakainde Hichilema, bilionea aliyeingia madarakani kwa mbinu ya manati na mawe baada ya kuchoka kuibiwa kura kwa miaka kibao. Maana Afrika ukishindwa umeibiwa kura, ukishinda umeiba. Ajabu sana. Sema nilichompenda huyu Hakainde ni ule ujasiri wake wa kuinuka haraka kila alipoanguka na kusonga mbele. Alianguka 2006 akainuka, akaanguka tena 2008 akainuka, akaanguka tena 2011 akainuka, akaanguka tena 2015 akainuka na kushinda mwaka 2021 kwa mbinu ya manati. Nadhani wahenga mnajua manati. Aliweza kuwanunulia wafuasi wake vijana manati nchi nzima. Wakapambana na polisi, polisi na risasi zao, wanashangaa manati zinapigwa kutoka kila pande, huku manati, huku manati, huku manati. Polisi wakanyosha mikono. Matokeo yakatangazwa bila kuchakachuliwa. Hakainde akaingia Ikulu kupindua meza. Askari mtenda haki gerezani akawa naibu kamishna wa magereza katika nchi yao na mfungwa mwenzake kuwa mlinzi wake. Maana kuna kipindi Hakainde alifungwa jela. Sijui niongeze sauti. Acha tu, acha niongeze kidogo. Hakainde Hichilema kupata uraisi akakumbuka hadi jamaa zake aliyokuwa nao jela. Sio jamaa yako kupata UDC tu, simu hupokei na message hujibu. Hivi akipata uraisi si ndo atakuua kabisa? Hivi akipata uraisi si ndo atakuua kabisa? Usimsumbue. Unajua ushamba nao ni sehemu ya laana. Kwani kuwakatia simu uliokula na kunywa nao sababu ya cheo sio laana hiyo? Ni laana halafu ushamba. Tuachage ushamba. Cheo ni dhamana mura. Halafu moyo wa Rais Hakainde kama wakaunda tu, nadhani ni kwa sababu hawakutokea kwenye familia zenye njaa njaa, maana wakati mwingine njaa inachangia mtu kuwa na roho mbaya. Waha wanaita inzigo. Baba yake Kaunda alikuwa ni mwalimu na misionari wa kanisa la Scotland. Kila mwezi alidaka mshahara bana na vijisadaka vya kutosha, maisha yalinyoka. Mama yake naye alikuwa ni mwalimu, kila mwezi naye alidaka.
Hapo njaa inatoka wapi? Imagine mwaka 1928 Kaunda anavaa viatu na wakati kuna njemba zimekuja kuvaa viatu zilipokwenda form 1. Alafu mvua ikinyesha anavua kiatu kisiweze kuchafuka, anatembea peku. Mwaka mzima njemba ina kiatu kimoja kudadeki. Ikivua harufu yake mbu lazima wazimike. Gonga chairs kama umepitia huko, alafu kama una roho mbaya uache, utakufa na roho yako. Alafu mama yake Kaunda ndio alikuwa Mwafrika wa kwanza mwanamke kufundisha nchini, na baba yake misionari wa kwanza nchini Zambia, na mtoto wao Kaunda rais wa kwanza nchini. Wakati mwingine hizi namba zinakwenda na historia bana. Unakuta mtu ni wa mwisho kila sehemu, darasani wa mwisho, kutoka kimaisha wa mwisho. Ukija kuangalia utakuta katoka kwenye uzao wa watu wa mwisho mwisho tu. Wazazi wake Kaunda walitokea Malawi kwenda kufanya shughuli za umisionari kule Zambia, maeneo ya Chinsali, Lubwa Mission. Huko ndiko alikozaliwa Kaunda. Halafu Chiluba akasema sio raia, pamoja na kupigania uhuru wa Zambia. Chiluba alipoingia Ikulu akamnyang'anya Kaunda uraia. Kaunda akaenda kuudai uraia wake mahakamani. Kiukweli mwamba akaupata uraia. Awe marehemu Chiluba, katika hilo ulifeli sana. Unamwita mweusi mwenzako muhamiaji haramu kwa sababu ya mipaka iliyochorwa na watu wa kuja. Afrika ni moja, tujaribu kupunguza ujinga. Rusha 5,000 ni kurushie kitabu cha ukombozi wa fikra za Mwafrika upunguze ujinga, ambapo unaweza ukakipata kitabu hicho kupitia nambari 0753665484. Humo ndani mwamba ameandika mengi sana, si mwingine ni Denis Mpagaze. Baada ya kumaliza masomo yake, Kaunda alipata kazi ya ualimu katika shule aliyoisoma. Hakuipenda kazi ya ualimu, hivyo akaondoka kijijini na kwenda kutafuta kazi inayolipa. Alikuja hadi Tanzania, huko katika sehemu ya Wanyakyusa, Mbeya. Ilikuwa ni mwaka 1947 akiwa na rafiki yake Kapwepwe. Akaona michosho tu, akaenda Harare nako vile vile tu. Akaamua kurudi nyumbani kuendelea na kazi ya ualimu. Maana matatizo ya Afrika yanafanana. Enzi za ualimu wake alisoma sana maandiko ya Mahatma Gandhi hadi akaitwa Gandhi wa Afrika kwa sababu alitekeleza kwa vitendo, sio unasoma na kuacha ulivyoweza kuvisoma katika vitabu mbalimbali duniani. Unasoma kitabu cha How to be Rich halafu unakufa maskini. Huko si ni kuacha ulioyasoma kitabuni? Haya mambo bana ni magumu sana. Ndio maana ukiona mtu kafanikiwa usiigeige tu kizembe ukaumia. Imagine Kaunda aliacha ualimu akatimkia kwenye siasa, siasa ikamtoa. Sasa jaribu kuacha ualimu leo uingie kwenye siasa, uone kama hujaishia jela. Pumbavu. Kikubwa katika maisha ni kuwa na ajenda. Kaunda aliingia kwenye siasa na ajenda ya kukomesha ubaguzi wa rangi aliyoweza kushuhudia live. Anasema japo wazazi wake walifanya kazi moja na mzungu, wazungu walikuwa treated kama watu na wazazi wake kama viatu vya mzungu. Mwaka 1949 Kaunda na wenzake walianzisha chama cha ANC, yani Northern Rhodesian African National Congress, ili kumshughulikia mkoloni kama Kibanga alivyompiga mkoloni wa Tanganyika. Kaunda alizunguka kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata na jimbo kwa jimbo kuwahamasisha waliolala kwenye usingizi wa mateso ya mkoloni, wakiamini kuteseka ni kazi ya Mungu. Alafu wakati anapambana hakuna aliyesema Kaunda ni mkimbizi. Lakini alipowaletea uhuru kelele zikaanza, eti Kaunda ni mkimbizi. Lengo tu wamnyang'anye tonge la uhuru. Hizi roho za mfuga mbwa hizi. Mfuga mbwa anatumia mbwa wake kuwinda. Wakipata nyama mbwa anafukuzwa na kurushiwa mifupa. Akigusa nyama anapigwa. Hivi ulishawahi kujiuliza wakati akina Kaunda, Nyerere wanapigania uhuru, babu yako alikuwa wapi? Usikute alikuwa bize kuoa wake wengi na kufanya kazi za kulisha kuku kwa mkoloni ili apate pesa ya kuongeza mke mwingine. Novemba 11 mwaka 1953 Kaunda alihamia mjini Lusaka kwa kazi ya ukatibu mkuu wa chama. Rais akiwa Harry Nkumbula, wakati ni katibu mkuu, alianza kutuma barua Nairobi, Dar es Salaam, Johannesburg na sehemu nyingine zenye unyanyasaji kuwahamasisha waamke. Nakumbuka hata Ali Sachs na Dennis Mbeya walialikwa kuhudhuria mkutano mmoja huko Zambia mwaka 1953, wakaishia kwenye mikono ya majasusi wa Uingereza. Wakafungiwa ndani ya banda la nguruwe usiku kucha na asubuhi wakarudishwa Dar es Salaam. Jina la Ali Sykes ni kubwa katika harakati za uhuru wa Afrika, lakini wala halisikiki. Unajua kwa nini? Ipo siku nitakusimulia, hapa sio mahali pake. Unajua kwa nini? Ipo siku nitakusimulia, ila hapa sio mahali pake. Hapa ni pa Kaunda. Kwa kweli Kaunda na rais wake Harry Nkumbula walipiga kazi hadi wakajikuta mikononi mwa polisi. Ilikuwa mwaka 1955, walifungwa kwa miaka miwili. Huko waliteswa hadi shetani akakimbia. Walivyofunguliwa tu, Nkumbula alirudi ni muoga sana, yani muoga usipime. Sijui alimfanyaje huyu mzee. Jamaa akapunguza spidi kabisa. Kaunda akasema hapa tumepigwa, akaachana naye na kwenda kuanzisha chama chake kiliitwa ZANC, yani Zambia African National Congress. Ilikuwa ni mwaka 1958. Hicho chama kilidumu sasa subutu sana, kilimletea shida tu, maana wazungu walikifuta na Kaunda akaswekwa ndani. Mara hii alikaa jela miezi 9. Akiwa jela, Mainza Chona aliandaa mapito ya Bwana Kaunda kama Yohana alivyoandaa mapito ya Bwana Yesu. Ni baada ya kuachana na ANC na kuanzisha chama chake cha UNIP, yani United National Independence Party. Yani Kaunda alipotoka jela ile Januari ya mwaka 1960, Chona alimkabidhi chama Bwana Kaunda kuendeleza kazi aliyoweza kuianza. Kabla hajaanza kazi, alikwenda Marekani kwa Martin Luther King Jr. Luther alikuwa bingwa wa kupinga siasa za ubaguzi wa rangi. Alipoweza kurudi nchini, aliwasha moto sana. Yaani aliwasha moto asikwambie mtu bana. Barabara zilifungwa na matairi ya magari kuchomwa moto kuanzia Lusaka hadi huko vijijini. Maandamano na migomo vilichafua hali ya hewa haswa. Sekeseke hilo waliliita cha cha cha. Hii ni aina ya muziki uliovuma sana enzi hizo, ikiashiria kwamba ni zamu ya Waingereza kucheza muziki wa Kiafrika kwa staili ya Kizungu. Yaani utacheka ufe. Waingereza kuona huo moto wakalegeza. Baada ya kubana kwa miaka kibao, wakaanza maandalizi ya kurudisha nchi ya watu mikononi mwao. Ukaitishwa uchaguzi, chama cha UNIP na ANC vikapata viti vingi sana, vikaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kaunda akawa waziri wa serikali za mitaa na masuala ya kijamii. Waingereza wakiendelea kuikalia ikulu ya Zambia utazani ni kwao. Tarehe 31 ya serikali hiyo ya kisanii ikavunjwa na Januari wakaingia tena kwenye uchaguzi. UNIP ikashinda kwa viti 55, ANC viti 10 tu. Kaunda akashika waziri mkuu na kuanza kupanga safu yake kuelekea uhuru. Miezi michache kabla ya kutangazwa kwa uhuru, likaibuka sekeseke la wafuasi wa Bi Alice Lenshina kutwangana na vijana wa chama cha Kaunda. Watu 700 wakafariki. Kaunda akachukia na kumtia jela Alice. Huyu Alice alikuwa ni kiongozi wa kidini aliyekuja na mitazamo ya ajabu sana, kuwazuia watu kulipa kodi na kutii mamlaka zote za duniani, na kweli watu wakamsikiliza bana. Hii dunia ina vituko nyie. Alice aliwarubuni watu kwamba siku amekufa alikutana na Mungu. Akamwambia rudi duniani ukaanzishe kanisa kwa ajili ya Waafrika tu. Akarudi na kuanzisha Lumpa Church mwaka 1953. Mwaka 1975 Alice akaachiwa huru. Sasa badala ya kuachana na kilichomfunga akaweza kurudia. Akaliamsha dude tena. Sasa badala ya kuachana na kilichomfunga akakirudia. Akaliamsha dude tena. Akahubiri watu kutotii serikali na kulipa kodi. Kaunda akamtia tena ndani kwa miaka miwili. Sijui hata bibi wa watu alifiaga wapi. Imagine una mke kama huyu, ni lazima tu join kundi la wakesha baa kuweza kuwakwepa wake zao. Hivi unajua siku hizi kuna wimbi la wanaume kukesha baa. Kuna kitu sio bure. Tarehe 24 Oktoba ya mwaka 1964 Zambia ilitangazwa kuwa jamhuri na Kenneth Kaunda akaandika historia ya kuwa rais wa kwanza wa Zambia, na Reuben Kamanga akaweza kuwa makamu wake. Alikuta nchi haina wataalam kabisa, uchumi uko kwenye mikono ya wazungu. Hadi anachukua nchi, Zambia ilikuwa na wataalam 70,000 pekee.
Akawekeza kwenye elimu ya msingi hadi chuo kikuu. Chuo kilijengwa na wananchi wenzake. Tangu ameingia madarakani, Kaunda aliendelea kushikana mikono na Waafrika kuikomboa Afrika. Aliungana na Nyerere kuwa mstari wa mbele katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Wakati huo Zimbabwe ilikaliwa na Waingereza, Msumbiji na Angola zilikuwa na Wareno na Namibia ilikaliwa na makaburu wa Afrika ya Kusini. Vyama vya ukombozi vya ZANU na ZAPU kutoka Zimbabwe, ANC cha Afrika ya Kusini, SWAPO kutoka Namibia na Frelimo cha huko nchini Msumbiji viliweza kupata hifadhi Zambia na Tanzania. Wakina Oliver Tambo wa ANC na Nkomo wameishi sana Zambia. Oliver yeye alihamia kabisa, maana alikaa Zambia kwa miaka 30. Oliver yeye alihamia kabisa, maana alikaa Zambia kwa miaka 30. Mashambulizi ya kumkomboa Mandela aliyaendesha kutokea Zambia. Yoshua alikuwa yeye kiongozi wa chama cha ZAPU na alikuwa na kikundi cha mgambo kabisa nchini Zambia kama SWAPO ya kina Sam Nujoma. Vumbi lilitimka kutokea Zambia na Mazimbu Morogoro. Mwaka 1968 Kaunda, Nyerere na Milton Obote wa Uganda walianzisha klabu ya Mulungushi kwa malengo ya kubadilishana mawazo kuhusu namna ya kuendesha nchi zao na kuimarisha vyama vyao. Ilikuja kuvunjika kwa sababu Mobutu alikuwa anawahujumu tu. Baadaye ikazaliwa nchi za mstari wa mbele na Nyerere akawa mwenyekiti wake hadi mwaka 1985 alipong'atuka, na Kaunda akachukua wenyekiti mpaka mwaka 1991 aliposhindwa uraisi. Nchi za mstari wa mbele ziliendelea kuongezeka kila uhuru ulipoweza kupatikana. Kwanza Angola na Msumbiji mwaka 1975, kisha Zimbabwe mwaka 1980, na hivyo kufikia nchi sita zikaweza kujumuika pamoja. Namibia ilikombolewa mwaka 1991 na mwaka 1994 Afrika Kusini. Kaunda alikuwa na jeuri ya pesa za shaba bana. Hata hivyo mambo yalikuja kuharibika makaburu walivyoanza kuhujumu shaba yake. Zambia ilitegemea bandari za makaburu kusafirisha shaba yake kwenda huko kwenye masoko makubwa ya China, Ujerumani na kwingineko. Alitegemea bandari ya Afrika ya Kusini na Msumbiji. Kaunda akashauriana na Nyerere nini kifanyike. Suluhisho pekee ikawa ni kujenga reli kutoka Dar es Salaam hadi ukanda wa shaba nchini Zambia. Wakaenda Marekani kuomba mkono. Marekani ikasema ina uwezo wa kuwajengea reli hiyo kwa miaka 20 na kwa gharama kubwa sana. Wakaenda Uingereza, majibu yakawa ni yale yale. Wakakimbilia China kwa Mao. Mao akawakubalia kuijenga reli hiyo kwa gharama ya dola milioni 500 tu za Kimarekani, tena bila riba yoyote ile, na itajengwa kwa miaka 10. Wakasema tunaanzaje kuchelewa sasa? Wakaenda jijini Peking. Leo hii ndio hii ambayo inaitwa Beijing, China. Ilikuwa ni mwaka 1969. Wakasaini mkataba, wazungu wakasema China haina pesa ya kujenga reli kubwa kiasi hicho, labda itajenga reli yenye mianzi. Reli ya urefu wa kilomita 1861 kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Kapiri Mposhi, Zambia, ikaanza kujengwa kuanzia mwaka 1970 na kukamilika rasmi mwaka 1975. Ikaitwa reli ya uhuru kwa sababu ni reli iliyozipa Zambia na Tanzania uhuru wa kiuchumi. Reli ikasafirisha shaba na bidhaa zote hadi silaha na abiria. Silaha kutoka Urusi na Uchina kwa ajili ya wapigania uhuru wa kusini mwa Afrika zilimwagika kupitia katika reli hiyo. Makaburu wakaendelea kuchanganyikiwa, wakaanza hujuma. Kuna siku walilipua daraja wakasimamisha safari kwa miezi 6 ili kujenga daraja hilo upya. Lilipokamilika, tukaweka wanajeshi kulinda madaraja yote mpaka ukaburu ulivyoisha mwaka 1994 kwa Afrika ya Kusini kukaliwa na Nelson ya Mandela. Matunda ya silaha zilizoshuka Zambia kwa reli ya Tazara yakaanza kuonekana. Ni baada ya vijana wa Joshua Nkomo wa huko Zipra kutungua ndege ya makaburu wa Zimbabwe, Air Rhodesian Flight 825 siku ya tarehe 3 Septemba ya mwaka 1978. Kati ya abiria 52 waliokuwa kwenye ndege hiyo, 38 walikufa pale pale.
10 walionusurika walitandikwa risasi hadi kufa, watatu walijificha wakapona, na watano waliopona maana walienda kununua maji kabla ya vijana wa kazi kufika. Tarehe 19 Oktoba ya mwaka 1978, Waziri Mkuu Ian Smith akaendesha operation ya Gatling kulipiza kisasi. Operesheni hiyo ikaishia kuua wakimbizi wasiokuwa na hatia na kusema wameua vijana wa Nkomo. Hawajakaa sawa, Februari mwaka 1979 vijana wakatungua ndege nyingine Air Rhodesian Flight 827. Safari hii waliua abiria wote, makaburu wakaendelea kusari. Vijana wakazi wakasema mtanyoka tu. Kaunda akaenda Marekani kuomba wamuuzie silaha za kisasa awaue makaburu, wakakataa. Lakini alivyokwenda Soviet wakakubali, wakamuuzia ndege 16 za kivita aina ya MiG-21. Marekani wakaja juu, ila baadaye wakatuliza mshono. Wakati Kaunda anapambana kuikomboa Afrika, kumbe ndani ya chama chake nako kuna watu waliutaka urais wake. Hivyo wakaanza kumzingua. Nakumbuka mwaka 1969 rafiki yake toka nitoke Bwana Kapwepwe akatangaza kujiudhuru. Akatangaza kujiudhuru umakamu wa rais. Kaunda hakupenda kumpoteza. Akamshawishi aendelee, lakini wapi. Oktoba ya mwaka 1970 Kaunda akamtumbua umakamu wa rais na kumwachia uwaziri wa kawaida. Tukabaki kushangaa, nini hiki? Kumbe Bwana Kapwepwe alikuwa ameanzisha chama chake cha United Progress Party, yani UPP, huko ukanda wa Shaba. Aliutaka urais wa Kaunda kama Tuntemeke Sanga wa Tanzania alivyoutaka urais wa Nyerere Agasti ya mwaka 1971. Kapwepwe akajiudhuru wanachama na kutangaza kwamba alikuwa kiongozi wa UPP, lengo akagombee ubunge katika uchaguzi mdogo. Disemba mwaka 1971 akagombea uchaguzi mdogo katika jimbo la Mufulira Magharibi na akaweza kushinda. Kapwepwe akawa mbunge wa upinzani peke yake. Kaunda hakufurahishwa na kitendo ambacho rafiki yake aliweza kukifanya. Tarehe 4 Februari ya mwaka 1972 akakifuta chama cha Kapwepwe na kufunga wanachama 122, Kapwepwe akiwemo. Na Kapwepwe, Kaunda alisema UPP ulikuwa ni mkono wa Wareno. Kapwepwe alikubali kutumika. Kapwepwe alikaa jela hadi 31 Disemba ya mwaka 1972 akaweza kutoka. Lakini Februari mwaka 1973 alitupwa jela tena kwa miaka miwili kwa kosa la kukutwa na bunduki mbili kinyume cha sheria. Kapwepwe alivyotoka jela aliamua kuachana na siasa, akaenda zake kuishi shambani kwake huko Chinsali. Kaunda akamwomba arudi kwenye chama, akakubali. Septemba mwaka 1977 akarudi, maana aliutaka uraisi zaidi ya Fudodio. Akachukua fomu kugombea uraisi katika uchaguzi wa mwaka 1978. Kaunda akabadilisha katiba ya chama dakika za mwisho sana, marufuku kushindana na rais. Kapwepwe akazila siasa jumla na akarudi kufia zake huko kijijini. Alikufa tarehe 26 Januari ya mwaka 1980 kwa ugonjwa wa moyo. Baada ya kuumaliza upinzani, Kaunda akaanza kuendesha nchi kwa fikra za msinipangie cha kufanya. Akaja na falsafa ya humanism, yani utu. Wakati huo Ghana ikitamba na Consciencism na Nyerere na ujamaa. Zote zilikuwa na tafsiri ya Ubantu, I am because we are. Yani rais akaendelea na harakati za kuikomboa Afrika, na kila ilipofika uchaguzi aligombea peke yake na kushinda. Katika hili mzee alizingua. Unajua kabisa hakuna mshindani, uchaguzi wa nini sasa kama sio kuharibu pesa bure tu? Eti unashindanisha mtu na kivuli? Hakika mzee alizingua. Mwaka 1983 Kaunda alipokutana na Rais Ronald Reagan wa Marekani na baadaye Margaret Thatcher, aliwaambia wanafeli sana kuufumbia macho ubaguzi wa rangi. PW Botha alivyoona kelele za ubaguzi zimezidi, Agasti 18 mwaka 1985 Akatoa hotuba ya kututukana kweli kweli. Sikiliza hili tusi. Ukweli ni kwamba kuwa weusi wanaofanana na binadamu na kutenda mambo kama binadamu hayawahalalishi wao kuwa binadamu aliyetimia. Kalungu yeye si nungunungu na mjusi hawawezi kuwa mamba eti kwa sababu tu wanafanana. Kwa matusi na dharau kama hizo, ndio maana Kaunda aliamua kuunda urafiki na Wachina tu. Hadi anakufa aliwaona Wachina watu wa maana sana. Sema walikuja kumwangusha pale walivyoweza kutaifisha shirika la umeme la Zambia ambalo lilikuwa linafahamika kama ZESCO. Ilikuwa ni kwa sababu ya madeni. Asilimia 65.8 ya deni la nje la Zambia wanadaiwa na China. Mchina hanaga mchezo bana, ukila vyake lazima akule. Hata uwanja wa kimataifa wa Kenneth Kaunda kwa Mchina, ukishindwa kulipa yeye anachukua rasilimali zako. Mnaingia mkataba unaitwa OPAC contract, yani kama ule wa Sri Lanka kutoa bandari yake kwa miaka 99. Cambodia wamelizwa na Mchina sana. Djibouti wamelizwa na Mchina, Montenegro wamelizwa sana na Mchina. Tanzania bado tuna nafasi ya kuchagua kulizwa au la. Kikubwa tusiwe kama nyani kumcheka nyani mwenzake kwa nyuma. Kaunda aliendelea kupanua urafiki na nchi ambazo hazijafungamana na upande wowote ule kama Yugoslavia. Alikuwa na urafiki mkubwa sana na Josip Broz Tito, kiongozi wa Yugoslavia. Ilikuwa ni kwa muda mrefu sana walikuwa ni marafiki. Hadi leo hii ukienda Yugoslavia watakwambia wanamkumbuka Kaunda kwa upendo aliokuwa nao kwa Tito, na siku ya msiba wa Tito Kaunda alilia sana mbele ya jeneza lake. Mwaka 1986 chuo kikuu cha Belgrade nchini Yugoslavia walimpa udaktari wa heshima kama aliyopata Msukuma hivi karibuni, akasema kama kuna watu wanaona hastahili kupata hiyo PhD wamuue. Hata Saddam Hussein aliyeogopwa na Marekani alikuwa rafiki mkubwa sana na Kaunda. Hata kabla ya Gulf War, Kaunda alimshauri Saddam Hussein asivamie Kuwait. Kuna mtaa Zambia uliitwa Saddam Street. Sema ulifutwa baada ya Kaunda kustaafu. Lakini pia mwaka 1989 yule mwandishi wa habari Fazari Bazoft alipokamatwa na Iraq kwa kuspai akiwa na Daphne Parish, nesi na wote kukamatwa na kunyongwa. Kaunda ndio aliongea na Saddam yule dada asinyongwe, na Saddam akamwachia. Kaunda hakusita kutia mkono wake popote aliposikia unyanyasaji. Hata kwenye lile sekeseke la Nigeria na Biafra, Kaunda aliunga mkono kujitenga kwa Biafra kama alivyofanya Nyerere wa Tanzania. Hivi kwanza habari za Biafrika unazijua kweli au tusizungumzie? Nisiwe natwanga maji kwenye kinu. Jimbo la Biafra ambalo leo linaitwa Niger Delta, mwaka 1967 lilitaka kujitenga na nchi kutoka kwa shirikisho la Nigeria. Ikatokea vita na kuwa Waibo wengi sana. KK aliendelea kusimama na Biafra kwa muda mrefu sana. Hata kipindi cha mazishi ya aliyekuwa kiongozi wa Biafra Kanali Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu alihudhuria. Jamaa alivuta Novemba ya 2011. Pamoja na mengi aliyoifanyia Zambia, Wazambia walimchoka kwa sababu mazoea huleta dharau. Mzee Kaunda naye akashindwa kusoma alama za nyakati kama rafiki yake Nyerere ikala kwake. Mwaka 1990 akapigwa maandamano nchi nzima kumkataa, lakini mzee hakusikia kwa sababu kichwa cha mbuzi husikia kikiwa kwenye chungu bana. Mwaka 1991 alipokoswa koswa sana kupinduliwa, ndiyo akashtuka kutoka kwenye kile kilevi cha Absolute Power Corrupts. Akatangaza uchaguzi wa vyama vingi, tena uchaguzi ukawa huru na wazi, maana kura zilirushwa live kupitia vyombo vya habari. Hakuna aliyesubiri tena tamko la tume kutangaza mshindi waliyekuwa wanamtaka. Chiluba akachukua nchi na kuanza kumshughulikia Kaunda badala ya kushughulika na changamoto za wananchi. Hii ni kawaida sana ya viongozi wenye mashaka wanaokuwa na masikio makubwa ya kusikia watu wanasema nini ili washughulikie badala ya kushughulikia wanachokisema. Utawala wa Chiluba kwa Wazambia ikawa sawa na kuruka mkojo na kukanyaga mavi. Chiluba akaitwa Mr. Siambiliki. Oktoba ya mwaka 1997, askari wa vyeo vya chini wakamlia timing wamle kichwa. Maana askari waga hawatakagi ujinga kabisa. Ukitaka kugombana na askari wewe wafanye ni fala. Wakapiga jaribio la kwanza la kumpindua likadunda. Chiluba akasema huyu atakuwa ni Kaunda na vibaraka wake. Wakati haya yanatokea, Kaunda alikuwa zake nje ya nchi kwa rafiki zake. Sasa wakati Kaunda anarudi Zambia kula Christmas, alikamatwa na akapelekwa kwenye gereza moja huko Kabwe. Alivyoweza kukamatwa kulizua taharuki kubwa sana kwa wafuasi wake na sikukuu iliweza kuharibika. Nyerere aliposikia rafiki yake mzee mwenzake katiwa ndani kwa sababu za kijinga, alitua Zambia na kwenda kumuona Kaunda gerezani. Niliangalia chumba alichokuwa anaishi Kaunda nikapata huruma kimtindo. Kwa kweli mzee Kaunda aliguswa sana na ujio huo wa Nyerere katika gereza hilo. Hakuweza kuongea sana, alikuwa akimwangalia tu mwalimu, machozi yanamlenga, anajifuta na kitambaa chake cheupe. Hawa wazee walikuwa wana urafiki wa damu na machozi, sio urafiki wa bata na bia tamu. Urafiki wa bata na bia tamu haufai, maana yakikupata hao unaokula nao bata ndio wa kwanza kukuponda. Utasikia mshikaji naye aliendekeza pombe, afisa wa benki kabisa anakunywaje vile? Kwa sababu alikuwa amegoma kula na kunywa. Nyerere alibeba juisi ya chungwa, biskuti na maji. Akamwambia Kaunda, wale wote, we had a nice drink of juice and a little biscuit. We broke his fast together. Ni maneno ya mwalimu kwa mwandishi wa habari pale walipotaka kujua aliongea nini. Na Kaunda muda wa kumuona ukaisha. Walinzi wa gereza wakamwambia Nyerere aondoke. Nyerere akasema, hebu tufungeni sote hapa, mimi na bwana Kaunda. Kama naondoka basi naye mwachieni atoke, kama atoki nitabaki naye hapa. Ikabidi uongozi wa gereza uwasiliane na Chiluba. Chiluba akaomba mazungumzo na Nyerere, Nyerere akakubali. Wakateta, kisha Kaunda akaachiwa kwa shingo upande, lakini akawekwa kizuizini nyumbani kwake, marufuku mtu kufika mita 100. Ni upendo wa Nyerere ndiyo uliomwokoa Kaunda dhidi ya ukatili wa Chiluba. Ndiyo maana katika msiba wa Nyerere mzee Kaunda alilia sana hadi akashindwa kumaliza kusoma utenzi aliouandika kwa majonzi. Uliitwa Mwalimu We Shall Meet. Kaunda alishiriki kuanzia Dar hadi Butiama. Kwa kweli alitufariji sana. Kaunda alipenda kusema kwamba kila akisikia jina la Nyerere analia sana. Huyu mzee naye alikuwa na machozi ya karibu sana. Labda ndiyo maana aliishi miaka mingi sana, kwa sababu wanasema wanaume tunawahi kufa kwa sababu hatulii. Kulia kunatoa sumu, kuna njemba zinagonga mwaka mzima hazijawahi kulia. Kaunda alikuwa chuma bana. Imagine uzee wote ule, lakini bado aliweza kukimbia. Kikwete alipomuuliza siri ni nini, Kaunda akasema ni aina ya msosi anaopiga. Alipenda sana kupiga ugali maharage, na wakati Uswahilini tunasemaga maharage sio mboga. Hakupenda kula nyama, alichukia nyama tangu enzi za ukoloni. Kipindi cha ukoloni, Mswahili kupata nyama buchani ni hadi mzungu atosheke. Mzungu akitosheka ina maana yamebaki makongolo. Akaacha kula nyama kama njia ya kupinga ubaguzi. Huyo ndiye Kenneth Kaunda, mwana wa Afrika aliyelipwa ubaya kwa wema. Kwa kweli Chiluba aliitia nchi mikosi tu, maana kilichofuata ni marais wa Zambia kuanza kufa. Mrithi wake Dr. Levy Mwanawasa, rais wa watu wa Zambia, akafa Agasti 2008. Mwaka 2011 akafa Chiluba, 2014 akafa Michael Sata. Rais Guy Lindsay Scott, Mzambia mzungu, akatawala Zambia kipindi cha mpito baada ya Sata kuweza kufariki. Huyu naye aliongoza hadi tarehe 24 Agasti mwaka 2021 aliponyang'anywa tonge na Hakainde Hichilema, mzee wa kupindua meza. Yaani tangu Zambia wamfurushe mzee Kaunda madarakani hadi leo bado wanatapatapa tu. Kila mwaka wa uchaguzi wanabadili chama tawala, lakini wapi. Hata kuondoka kwa Chiluba madarakani kulikuwa ni mkosi kwake tu. Alipoteza kiti pale alipotaka kubadilisha katiba atawale milele. Lakini pia alikumbwa na kashfa ya ufisadi, akawekwa chini ya ulinzi nyumbani kwake Alipigwa pini hakuna kusafiri nje ya nchi. Mwaka 2007 mahakama kuu ya nchini Uingereza ilizuia mali zake zote zilizokuwa na thamani ya dola bilioni 4 za Marekani. Mara nyingi Chiluba aliumwa na alikuwa akitibiwa katika hospitali za ndani. Alikuja kufariki tarehe 18 Juni mwaka 2011. Kaunda alibarikiwa mke mmoja na watoto wanne. Hata hivyo, hadi anakufa aliacha watoto tu. Mke wake Betty alitangulia mbele ya haki tangu Septemba 19 mwaka 2012 baada ya kuishi naye kwa miaka 66. Maana walifunga ndoa mwaka 1946. Katika kitabu kiitwacho A Letter to My Children, Kaunda anasema mke wake ndiyo siri ya mafanikio yake. Kipindi yuko jela, mama alisimama kikamilifu, aliuza hadi mkaa ili kulea watoto wa Kaunda. Kaunda anamshukuru sana Mungu, alimpa mke mwema, sio kunguru. Kunguru ukiondoka na yeye anaruka, ukifulia anakutangaza, ukipata pesa anakusifia. Akili za kunguru hata shetani hazielewi. Mungu akuepushe na mke kunguru. Amen. Kwa jinsi Kaunda alivyompenda mke wake, siku amekufa tulijua na yeye hachukui round. Maana tulizoea akianza kufa mwanamke, mwanaume anafuata, lakini akianza kufa mwanaume, mwanamke anadunda tu. Tena anazidi kuwa mrembo zaidi. Kwa Kaunda ilikuwa tofauti. Baada ya Betty kufa, Kaunda aligonga miaka 9 mbele ndipo akaweza kuvuta. Hapa sasa nimeongea kihuni na uzee wote huu. Lo jamani, kuvuta ni kuaga dunia. Hizo ndizo lugha ambazo tumezizoea enzi za ujana. Katika maisha yake Kaunda alikutana na mitihani mingi sana, sio ya kisiasa tu. Nakumbuka wakati yuko kwenye kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 1991 alipoelekea kupoteza kiti cha urais, mwanaye Kambarage alikuwa mahakamani kwa kesi ya kumuua Tabet Mwansa, binti mwenye umri wa miaka 20. Sijui alikuwa demu wake ama ilikuwaje. Alimuua Septemba 3 mwaka 1989. Ilikuwa ni usiku. Mtoto wa rais alikuwa ana drive ametoka klabu. Kesi iliunguruma, lakini ilivyokuja kufutika, wazazi wa marehemu waliishia tu kulia. Sijisikii vizuri kwa sababu mwanangu hayupo. Nitajisikia vizuri siku Kambarage akinyongwa. Aliongea kwa uchungu mzee Goliati Mwansa, baba wa marehemu. Haki ya mnyonge inapatikana mbinguni, kazeni roho. Lakini pia mwaka 1999 Meja Wezi Kaunda, mtoto wake wa tatu kuzaliwa, alipigwa risasi za tumbo, shingoni na mgongoni akiwa na drive na mke wake akiwa pembeni yake. Mke hakuumia popote. Kaunda alipogundua mboni yake ya jicho imetobolewa, alitangaza kuachana na siasa za kindani. Alitegemea Meja Wezi ndiye angemrithi, lakini kwa sababu Mungu hapangiwi, leo hii mrithi wake ni mwanae Tilyenji Kaunda. Mpaka tarehe 5 Aprili 2021 ndo alikuwa kiongozi wa chama cha baba yake UNIP. Aligombea urais akapata asilimia 0.4. Kura zake zikanikumbusha kura za Makongoro na Madaraka Nyerere. Yaani wajumbe hawanaga huruma hawa. Lakini pia kuna mtoto wake alifariki kwa ukimwi mwaka 1986, aliitwa Masuzyo Kaunda. Ule ukimwi wa mwanzo kabla ya tiba, ukiungua walikufunga mfuko wa rambo, usichafuke nguo kwa sababu uliharisha bila break. Kaunda ni habari kubwa sana. Leo Kaunda hayupo duniani, lakini jina lake linaendelea kuishi kuanzia kwenye mioyo ya Waafrika hadi kwenye vazi nadhifu la Kaunda, suti. Vazi ambalo linapendeza na kumuheshimisha kila mtu, hadi wauni wanapendeza. Ndiyo maana waliita Kaunda suti bana. Hiyo Kaunda suti awali iliitwa Safari suti. Sasa ziliitwa kwa jina lake kwa sababu ndo ilikuwa pamba yake miaka yote. Safari suti zilibuniwa mwaka 1920 na wabunifu walikuwa ni Teddy Lapidus na Yves Saint Laurent kutoka huko Ufaransa. Lengo ilikuwa ni kubuni suti za kusafiria kutoka nchi zenye baridi huko Ulaya kwenda nchi za kwenye joto Afrika. Zilitengenezwa kwa pamba na hazikuwa na haja ya tai. Tai zilivaliwa kwenye nchi ya baridi pekee. Sasa unapokutana na mtu kavaa tai, najua lote la Dar es Salaam, halafu anatembea kwa mguu au daladala au katika gari lisilokuwa la kwake wala halina kiyoyozi, ujue bado tuna safari ndefu sana ya kufanikiwa kifikra na maisha. Wakati Kaunda akipiga safari suti, Nyerere alipiga vazi lisilokuwa na kola. Kwame Nkrumah akaja na vazi la kujifunika kama mgolole hivi. Kaunda ndio aliwafunika wote, maana vazi lake lilimpa umaarufu hadi leo. Na ndio maana hata Ngombale Mwiru alipiga hizo pamba hadi kufa kwake. Pumzika kwa amani mzee Kaunda, kizazi cha dhahabu, macho yote yanakukumbuka. Ukurasa wako umefungwa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo nimekusimulia historia nzuri sana kumhusu mwamba wa Afrika anayefahamika kama Kenneth Kaunda. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.